Wewe mwandishi una kumbukumbu mwaka gani?
Sina kumbukumbu hiyo.
Wewe una kumbukumbu? Nyinyi kameramani mnakumbuka? Mzumba anakumbuka? Mwaka gani Yanga kafeli, Simba kafuzu, mnakumbuka? Nyewe waandishi au tumetoka, hakuna timu yenye kibali ya kwenda. Ilivyotoka tu Simba, timu zote lazima zitoke. Zote.
Kweli.
Simba ilivyotoka, hakuna timu yenye kibali ya kwenda zaidi yote.
Kweli Shabani, kweli. Hakuna.
Zote nyumbani.
Hakuna.
Zote nyumbani. Zote nyumbani.
Sisi ndo TRA.
Nisikilize, wewe nisikilize.
Mapato huwezi kufanya biashara.
Tanzania hakuna timu yenye kibali zaidi ya Simba.
Naam.
Kama Simba imetoka, hakuna timu yenye kibali ya kwenda, hakuna ruhusa.
Sisi ndo TRA kwenye mpira.
Zote zimetoka.
Hiyo inaitwa wanted.
Inaitwa
Elimu hiyo, wanted. Ah, sisi tumeenjoy kwa kweli.
Mandala, mmeenjoy sana Young Africans kutokwenda.
Ah, sana sana sana.
Sana. Sana. Wewe
Tena mimi nimekasirika kupata zile pointi 8.
kwani hujaenjoy?
Tulitakiwa tutoke na pointi 5 5. Lakini kwa kuwa ametoka na nane, wewe hujaenjoy.
Kwani wewe mwandishi mweupe hujaenjoy?
Wewe mwandishi mweupe hujaenjoy.
Wewe mwandishi mweupe hujaenjoy?
Yanga kashinda.
Mwandishi mweupe hujaenjoy.
Yanga kashinda.
Ah, sikuna mtu mwandishi mweupe.
Mwandishi mweupe.
Leo tumeona kunuti zimesomwa kule Zanzibar. Tumeona watu wamesomewa albadili, tumeona watu wamesomewa dua, lakini wamesahau, yani wamesahau kwamba mpira ukimshirikisha Mungu kwanza anashangaa kidogo.
Watoto maskini ya Mungu, watoto wa watu.
Ah, mimi na mpira wapi na wapi?
Baada ya kuniambia swala
Anashangaa. Kuna njia zake, mpira una njia zake.
Ila Mandala, na nyinyi mmekuwa mkifanya tu, tunaona kwa mechi muhimu mkiwa mnataka mnafanya kama Young Africans.
Sisi tunajaribu kote kote, tunajaribu. Sisi hatudili upande mmoja, tunajaribu kuna huku. Tukifeli kwa Mungu kuna sehemu tunafaulu. Kama leo wao wameenda kumkabidhi Mungu Allah subhanahu wa, sisi tumesafiri tumeenda kule Misri.
Ila wenyewe wameshinda sasa.
Wameshinda ndio, wameenda wapi? Shida kushinda, shida kwenda.
Yaani si jana
Kwa jana sisi hatujashinda.
Dua zimeenda sasa.
Sija ngoja.
Dua imekuwa
tumekufa.
Sija tumeshinda hatujashinda.
Hata
Ngoja, no. Keep quiet, listen to me. Jana sisi tumeshinda hatujashinda.
mmeshinda.
Tumeenda wapi?
tumeenda tujaenda.
Yanga leo ameshinda hajashinda. Wameenda wapi?
Wameenda wapi?
Ngoja, no, hamna pointi. Simba jana kashinda hajashinda.
Kashinda.
Tumeenda wapi? Yanga kashinda hajashinda leo. Kaenda wapi? Wote makapeto.
Azam ana pointi 9 na
Wote.
Wote makapeto, wote makapeto.
Kapeto. Singida na 7 Kapeto.
Hakuna ruhusa ya kufuzu robo finali zaidi ya Simba.
Bila idhini ya Simba.
Si ndio wenye idhini ya kufuzu? Sisi hapa ndio wenye idhini. Na nilishasema kama Simba atatoka, mmoja mmoja atatoka. Baba hawezi kufa na ukimwi afu mama asalimike.
Haiwezekani, haiwezekani.
Haiwezi.
Baba
Haiwezekani. Hawezi kuwa na ukimwi hapo mama apone.
Baba afe na ukimwi, mama na watoto apone.
Haiwezekani.
Haijawahi kutokea.
ila Almanusla apone.
Haiwezekani. Apone na nini?
Nani apone? Wapi? Apone na nini?
Apone wapi?
Almanusla.
Apone wapi?
Kwa mimi kwa naenda wapi? Watoto tumewapataje? Mtoto kafa, baba kafa, mama kafa, ugonjwa mmoja ukimwi. Watoto wamekufa, kaza baba kufa, akaja watoto, leo kafuatia mama, mazishi kesho.
Ameanza baba.
Tumeenjoy lakini.
Wanarudisha nguvu zao sasa huku ndani.
Wapi? Wapi?
Ndani.
Sikiliza, wakisema wanarudisha nguvu zao huku, ngoja nikueleweshe kitu. Sisi Simba ukiangalia kikosi chetu tumekiboresha. Umeelewa vizuri? Ukimwangalia kuna mtu anaitwa Anseti Aula, unamjua yule?
Haula.
Namjua.
Yule alikuwa anamfundisha Pacome jinsi ya kucheza mpira.
Yule.
Alikuwa anamfundisha Pacome jinsi ya kucheza mpira. Baada ya kusikia Pacome anasumbua Tanzania, alilia, akaomba nafasi aje acheze Tanzania, aonyeshe kwamba ni ticha nani ya Pacome. Kapata nafasi kaja Simba. Umeona shughuli yake?
Nimeiona.
Tuna mtu anaitwa Gwe yuko pembeni.
Machi moja sio mbali.
Nikisema Gwe unasema tarehe 1 atakuwepo. Gwe
Tarehe 1 atakuwepo.
Sio mbali.
Anseti Aula,
Tarehe 1 atakuwepo.
Sio mbali Mandala.
Selemani Mwalimu, Tule.
Tarehe 1 atakuwepo. Tarehe 1 atakuwepo.
Jamani tunatangaza atakuwepo. Hatutaki matatizo.
Kasari na golini atakuwepo.
Atakuwepo. Chama Mwamba Lusaka karudishwa Simba kwa kazi mbili. Kazi ya kwanza kucheza, kazi hapo ya msimu huu. Simba ya asali na maziwa.
Simba
Ya asali na maziwa. Na wale ambao machawa ambao wanasema sije kujipendekeza sasa hivi baada ya Simba kufanya vizuri. Hatutaki kujipendekeza, hatutaki kujipendekeza. Wabaki upande wao. Yaani kila mtu abaki na upande wake na kitu alichokiamini. Sisi tunaamini tunaipambania Simba ifanye vizuri na tunaona Simba yetu inafanya vizuri. Na wao wabaki na imani yao. Wabaki na nini?
na imani yao.
Na imani yao. Sisi tumebaki na imani yetu na Simba yetu. Basi maisha yanaendelea.
Kwa maana hiyo nataka kusema mkimuona Simba anaenda robo finali timu zingine zitafuzu robo finali.
Haziwezi.
Yaani hivi maisha mimi niliona toka nizaliwe mimi nilichokishuhudia vitu hivyo.
Si ndo wakubwa mwaka robo.
Cha kwanza nimeshuhudia Simba ikifuzu robo, timu nyingine zikibaki. Au Simba ifuzu robo nyingine ziende. Ila sijai kuona eti Simba itolewe timu iende robo. Haijawahi kutokea na wala haitotokea dunia hii mpaka mimi naingia kaburini.
Na haitotokea mpaka tuwe kibali kutoka kwetu.
Haitotokea.
Haitotokea. Na kipimo hiki unachokiona ndio kipimo cha kugundua cheo cha injinia kipoje kule. Leo ndio nimekuja kugundua cheo cha injinia kila kazi.
Kiaje Mandala?
Narudia, hii mechi ya leo ndio nimekuja kuangalia kipimo cha injinia, cheo chake cha mkubwa sio ya vilabu kina kazi hamna.
Hakina shughuli.
Leo ndio nimekuja kujua hamna kazi yoyote, hamna lolote kule, hamna chochote, hamna
Mwosha vyombo hakuna shughuli.
Kipi kimekuthibitisha kama cheo cha
kitu, hamna. Si leo hii, si ndio leo tungeona leo
Tu leo
alikuwa anatakiwa afanye nini?
angeicheza mechi ya kule, yeye si mgosi.
wenyewe wa Manga wamekubali.
Wao kumbuki sisi tulivyochezea mechi. Ni mtu mwenye cheo chake msimu uliopita tumechezea mechi tukahamishwa uwanja, au sio sisi? Yeye injinia si mwenyekiti. Kwa nini hajaenda kucheza mechi ya kule? Hamna lolote. Yale yale Mangungu injinia sawa sawa.
Lakini mna kitu
Yaani Mangungu injinia si nani wote sawa sawa. Hamna lolote.
cha kujifunza kwa Young Africans.
Kipi tujifunze kipi?
Wapi?
Kipi? Hata tujifunze, hata ambaye tujifunze nini?
Wamekusanya alama nyingi pointi kwa msimu huu
Alafu sisi tushakusanya alama pale tumeongoza kundi national pomo humo ndani.
Zinasaidia nini?
Sisi hapa. Sasa tujifunze nini sisi kwa Yanga? Tushaenda sana robo mpaka tumechoka. Na msimu kama mjui sisi tumechoka, tumejitoa wenyewe tupumzike.
Nimejitoa?
Tumetoka kutoka makarobo.
Kama mjui tumechoka kwenda robo mara nyingi, tukaamua tujitoe, tujipe kwa ajili ya msimu ujao tuende finali.
Robo zimekuwa nyingi. Tuwaone wao wataweza.
Yeah.
Kama mjui siri tumewapa, tumejitoa wenyewe.
Sasa wao wanasema baada ya kutoka huko hasira zote kutana nao
Wapi?
Hakuna wewe.
tarehe.
Nani?
Umetoka draw na Mbeya City utatuweza sisi.
Wapi? Wewe umetumwa.
Wewe umetoka draw na Mbeya
Umetumwa.
Una lipi la kuambia tarehe 1 kwa kumalizia?
City utatuweza sisi.
Tarehe 1 waje, wachezaji wapo. Waje tunaipika hapa mpira pesa mechi. Hapo tunapika hapa mechi.
Bwana yule mfupi kama wewe fullback namba 3 yupo Kibabage.
Yupo. Yupo.
Basi karibuni tarehe 1.
Kibabage yupo, karibuni. Karibuni je. Wamekuja kutufunga, wanakuja kwa mazao kutufunga. Waambie aje. Ila ambie Ancent Aula yupo.
Bwana Kibabage kama huyu.
Umemwona Depu?
Nani? Depu ni mchezaji wa kawaida, anaitwa low standard bridge player. Sikiliza. Depu ni mchezaji wa daraja la chini, Okeo ni mchezaji wa daraja la chini, wachezaji wa mechi ndogo. Yale ni wachezaji wa mechi ndogo. Ngoja uone tarehe 1. Utaonea huruma. Wote mfukoni.
King Shaba.
Bwana Shabani, ngoja kwanza. Huyu kazungumza mengi. Ila mimi nawapa elimu. Sisi na ndo wafalme wa jango. Jango ya CECAFA sio jango ya Tanzania. Mnajua jango manake msitu. Maana wengine hawaelewi hii lugha. Tuwaambie tu Simba ndo wafalme wa jango. Sisi tulikuwa kundi moja na National Al Ahly tumeongoza. Simeelewa? National akija Dar es Salaam anapasuka, tukienda Misri tunapasuka au sare.
Ndio.
Sasa tuwaambie waache kelele. Sina maneno mengi ya kusema, waache kelele. Hata ukiwa na pointi 10 kama katika hatua inayofuata hujaenda sawa sawa na pointi 0. Kwa hiyo Yanga 0, Simba 0, Azam 0, Singida 0.
0 0.
Kwa ukichanganya 4-0.
4 ngapi?
Ukichanganya
0 zinakuwa 4 hizo 0
0.
moya mwisho.
0 ya mwisho zote 0.
Hamna kitu.
Yaani 4 ya usiku na ndo 0 kabisa, 0 from 0 0 0. Kwa sababu gani? Leo mimi nilichoshangaa kitu kimoja. Wamechukua watoto wadogo maskini hawaelewi chochote, mara mshiki Arafati anacheza sasa kichwani.
Baraka zile dua.
Na ndo mambo ya mganga hayo.
Mbona nyaga mnafanya?
Mpira uchezi kwenye mganga. Sikiza nikwambie mjomba. Sisi na ndo tuleta heshima ya ligi hii. Si wakati wafanya mambo vizuri mashindano ya kimataifa. Ligi ilifika mpaka nafasi ya 4. Uongo wa Tanzania.
Kweli.
Leo iko nafasi ya 6 kwa sababu gani? Watu wana mipango. Rais wa vilabu anaosha vyombo leo mipango imemshinda. Leo wamecheza Wahabeshi wenyewe. Wahabeshi, kuna watu wajui Wahabeshi maana yake. Wale Waarabu wale kama waliokuwa Masaki kule ndio wamecheza leo. Na si asili yetu Sunderland, Sunderland mweusi. Wale ndugu zetu.
Wale.
Kwa hiyo tuwaambie Yanga inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun.
Ila Shabani pressure ilikuwa juu sana leo.
Ya nini?
Pesa nini?
Ya nini?
Leo ulikuwa umeshikilia bomba Shabani.
Nilikuwa sina pressure, nilijua sababu si wenyewe Waarabu tulishakubaliana. Wale watoto walienda kuwasomea dua leo. Kisomo wamefundishwa. Waarabu kisomo akizaliwa kiko kichwani. Wote shindana na mtu kisomo kiko kichwani. Waarabu wa leo walikuwa wanasoma wenyewe mle ndani, Muhammad kasema Muhammad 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 Said Muhammad. Lakini wewe leo mtu kaingia, ameingia msikitini kapelo kaeka nyuma.
Shebi, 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 shebi.
Unaenda kwenda unaona baba wajina.
Hii ndio mechi ya kwanza. Hii ndio mechi ya kwanza. Yanga wanashinda afu wana furaha. Yaani Yanga ameshinda goli 3 afu wanaliwa na vilio.
Kumbe ameshinda. Kwani Yanga ameshinda leo? Kwani Yanga ameshinda?
Wameshinda goli 3 afu wana vilio.
Sasa tuambie ndugu zetu, meli ya Magogo Zanzibar usiku ipo. Meli ya Magogo usiku Zanzibar ipo. Wapande meli ya Magogo saa 10 imetia nanga.
Kwa hiyo sisi
Kesho wakifika boti za asubuhi tunaenda kuwapokea.
Mnaenda
Wakifika boti za asubuhi tunaenda kuwapokea.
tunaenda kuwapokea. Na kweli Shebi, kesho tukapokee.
Wapande meli ya Magogo wajina. Kesho tunaenda kwenda kuwapokea.
Tukapokee kesho.
Wapande meli ya Magogo. Kuna baharia namba zake ninazo. Wanitafute inbox.
Vipi kama wangefuzu mngekaa wapi?
Waje kimagendo.
Afuzu nani?
Nani afuzu nani? Nani afuzu?
Mwaka jana nataka golilo.
Moja.
Benjamin Mkapa hajafeli. Hii ndo mwaka robo unaisikia.
Yaani Shebi umesikia?
Kuingia robo lazima uwe rijali. So mpaka Mkongo ndo uwe robo.
Ngoja ngoja.
Robo unakuwa na nguvu za asili.
Kama hujui wewe kijana, kama hujui huyu kijana mdogo, kama hujui miaka 39 Yanga kacheza robo hiyo.
Kama Simba. Moja. Wewe uone aibu wewe.
39 robo hiyo.
Wewe mwandishi mweupe uone aibu.
Robo
Umri wa mtu mpaka anapata watoto.
miaka 39 Yanga kacheza robo finali hiyo, alafu utusumbue mjini hapo.
Robo hiyo. Wewe uone aibu.
Sisi tuna robo finali 5.
Kwani kuna kipi ambacho angejifunza kwenu leo angetoboa?
Wajifunze mengi. Kwanza sisi na ndo tumecheza nusu finali ya klabu bingwa. Kabla wengine wazazi wao hawajatafuna karanga.
Sawa.
La pili nusu finali klabu bingwa. La pili si ndo wa kwanza kucheza finali ya shirikisho.
73 hiyo.
Tukacheza ya pili.
Hawajazaliwa.
Ya tatu si ndo tumecheza finali nyumbani ya pili ya shirikisho.
Kombe tumelileta hapa.
Toka dunia izaliwe. Ya tatu sisi ndo tumefanya vilabu vimeenda vinne. Zamani tukikaa kijiweni tunaambizana Waarabu wale wanapendelewa kupeleka timu nne. Kumbe pointi bwana. Simba wana pointi 48, wao wana pointi 34.
Haya.
Sasa zile 48 zetu tukishazitoa timu zinaenda mbili. Na tunataka tutoe zile zote ili tuende peke yetu.
ili mwende.
Maana wengine watutie aibu.
Peke yetu tu tususe.
Tuende peke yetu. Sasa wengine watutie aibu. Azam ana 9-0. Singida ana 7-0.
0 0.
Yule ana 8-0. Sasa kuna nini? Lakini Simba ana 5, yuko nafasi ya 5 katika ubora.
Yupo juu kule.
Wewe uone kama si wamba. Si wamba wewe. Si wamba wewe. Oh, ana Simba temeni kifua mbele.
Sasa kuna lakini engineer mmemuona alikuwa jukwani kule.
Injinia nani wewe bwana, ana shughuli, anachukua mchezaji anauza senene. Angalia Libasa Gay.
Libasa gay.
Angalia Innocent Yaula.
Majina ya kizungu ya Kireno.
Angalia Liemba. Hao watu hatari babu. Wewe unakutetea mchezaji mpaka apige penalti. Hivi Okelo kaleta faida gani katika mechi karibia ya 7? Niambie wewe. Moja. Ambaye kasajiliwa injinia kaamka, kaoga, kachukua nani sabuni ya mbuni, ameenda kuogea, amepaka lezi, ameenda airport. Nyinyi waandishi, hata Mwenyezi Mungu anaona. Na
Na ngoja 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 ngoja. Ngoja usikate kamera wewe, usikate kamera.
usikate sasa, mbona mnaondoka nyinyi machawa Yanga nyinyi?
Wewe acha kamera, nyinyi mmetumwa nyinyi.
Wewe mwandishi mweupe acha kamera huko.
Ngoja. Kuna shabiki mmoja chawa leo katoa hadi kwenye boti. Kasema Yanga isipofuzu anaogelea kuanzia Zanzibar mpaka huku. Na mnamjua.
Anaweza kuogelea.
Na mnafanya nini? Mnamjua. Tunatoa ombi wakazi wa Zanzibar. Wale mashabiki wa Simba wakakae leo asipande, asikate tiketi. Asikate tiketi kesho akurudi. Aogelee, atumbukizwe aogelee.
Asipande boti ya Magogo.
Mchome aogelee.
Mchome kwa Yanga huyo.
Tunaye Mchome. Yeye ndio kasema kwamba Yanga isipofuzu Ataogelea kwanza kule mpaka huku. Wampige bloku, yaani aogelee mpaka huku.
Bwana Shebi, cha muhimu wana Simba tujiandae na mechi ya tarehe 1. Akili, mawazo, kila kitu tujiandae tarehe ngapi?
1.
Tujiandae akili na mawazo tarehe ngapi?
1.
Akili na mawazo tarehe ngapi?
1.
Aula atakuwepo. Kibasage Golikipa wetu Kibabage kama shebi wangu Wote watakuwepo.
atakuwepo. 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 Wote tupo.
Anatoka huko na hasira.
Safari Mipango yote hawapo, wenyewe.
Nani? Mipango nani?
Mara ya 7 mfululizo.
Hakuna lolote, tukutane tarehe 1. Mwezi wa haki, waganga wote vibuyu wamekufa.